Kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, siku ya ubaya ubwela, mnyama bwana akaondoka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya APR. Simba Day ya 16 ina tofauti gani na Simba Day zilizopita zingine?
Na namshukuru Mwenyezi Mungu, Simba Day ya 16 Dr. Mohamed sijakosa hata moja. Yaani Mwenyezi Mungu ananipaga uhai, ananipaga na afya. Allah akupa afya, asikupe uhai wa kufika kwa Simba Day.
Sasa
Nishukuru Mungu katika Simba Day zote ambazo nimeziona. Hii Simba Day ya mwaka huu kiboko. Fantastic.
kwa tofauti.
Imevunja rekodi kwa sababu tiketi zimeuzwa siku tatu kabla, zimeisha zote. Na mmeona mkama nyinyi waandishi wa habari mtusaidie kutuelimisha au kuhabarisha umma kwa taarifa za ukweli. Msihadaike na mitandaoni. Mliambiwa kwamba ni sold out ya mchongo. Leo mmeshuhudia pakukaa pakuweka mguu palikuwa hamna uongo. Hii ndio Simba. Wana Simba wana mapenzi ya dhati na timu yao. Wana Simba wanapenda timu yao. Haijalishi wapitie kipindi gani, na umeona mapenzi ya timu yao leo wameonyesha hapa leo full house. Watu wamesafiri kutoka Marekani. Kuna ndugu yangu Tomali Hassan katoka United States of America, Chicago, amekuja kuangalia tamasha Simba Day.
Sasa
Kuna watu kutoka Mbeya, Kigoma, Mwanza, wengine Marekani, South Africa, Johannesburg, wengine kutoka Belgium, Scotland kwa ajili ya Simba Day. Na umeona leo full house tumejaza. Hiyo moja. Pili, namna ambavyo uongozi wa Simba umefanya good arrangement nje kupamba tamasha lenyewe. Tamasha limepambwa nje vizuri sana. Mmeona kuna ile main entrance pale, namna ambavyo imepangwa vizuri kwa weledi, very attractive, kila mmoja anavutia. Ukifika hapo unasema kweli, wao, nimefika kwa tamasha la mpira Simba Day. Tuwapongeze uongozi wa Simba kuanzia mwenyekiti wa bodi Mo Dewji, mwenyekiti Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba na wajumbe wote na watendaji wote, Imani Kajura, msemaji Ahmed Ally na wengine wote ambao wamefanikisha tamasha hili kufana kuwa kiwango cha kimataifa. Rafiki yangu Gianni Infantino, rais wa FIFA, kama nipigia simu wakati niko ndani pale VIP.
Rais wa FIFA.
Yes, kaniambia Dr. Mohamed Hamis, nafuatilia tamasha, nimekuona uko jukwani. Nikamwambia yes, yes my father, I'm here, nipo hapa, siwezi kukosa. Akaniambia Simba najivunia kuifahamu Simba, najivunia kuwa rais wa mpira duniani FIFA, lakini Simba nayo pia mimi ni rais wao. Ametupongeza kwa tamasha kubwa na zuri, lakini rais wa Afrika wa mpira wa CAF Dr. Patrick Motsepe pia rafiki yangu kanipigia simu kunipongeza, kaniambia Dr. Mohamed, tamasha lenu la mwaka huu hakuna klabu Afrika imefanya tamasha kama hili, halipo.
Nataka nifahamu kiufundi hasa Simba kipindi cha kwanza mashabiki wengi hawakuvutiwa nayo, hata wapinzani walikuwa wanazungumza hicho kitu, lakini wengi ukizungumza nao kipindi cha pili wanasema timu ilibadilika na mchezo ukachezeka vizuri. Nataka nifahamu kiutaalamu sana, Simba kipindi cha kwanza ilifeli wapi hasa na kipindi cha pili tukaona timu imebadilika ikaanza kuperform vizuri?
Kipindi cha kwanza kitaalamu ilifeli kuna eneo la kiungo, hasa kuna eneo la kiungo cha chini na kiungo mshambuliaji, namna ambapo wanakaba au wanaweza kuunganisha timu ya nyuma na ya mbele.
No.
Build up phase inaanza vizuri kuna eneo la nyuma. Alisema alikuwa anaanza kwa Shabalala au kwa Shomari, inakwenda mbele, lakini ile progression concentration ilikuwa mwendelezo ulikuwa hakuna. Hakuna mtu ambaye katikati alikuwa kama kiungo tiara ambaye anaweza akaunganisha timu ya nyuma na ya mbele. Sasa alivyoingia Mavambo mtaalamu fundi, na umeona ambavyo ameweza kufanya hiyo interlink, manake kulinki timu ya nyuma na timu ya mbele. Very fantastic kuna eneo la juu. Si unaona? Umeona jinsi ambavyo akipokea mpira anaangalia very accurate namna gani ambavyo anaweza kupitisha pass, penetrative pass kuna eneo la juu, manake kwa kiungo namba 10, 11, 7 au namba 9 ambao mbele na kumrahisishia kuna mashambulizi. Enzaso ukaona pasi zake mbili au touching balls zake mbili, kagusa mpira mara mbili, kashuti mita 35 akafunga bonge moja ya goli ambao limeingia kwenye nyuzi 107 na sio nyuzi 90. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilichokuwa tofauti ya kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Namna ambavyo walikuwa wanacheza Fabrice Luamba Ngoma na Mzamiru Yassin, walikuwa wanacheza more defensive double pivot, kuna intact press kuna eneo la chini. Kwa hiyo wanatoa nafasi kubwa Omwe kuna eneo la katikati pale wale APR kutawala mipira. Kwa hiyo hapakuwa na mtu ambaye alikuwa anachukua kwa jukumu la kuunganisha timu tokea kuna eneo la mid block, maana eneo la katikati kuna eneo la mbele. Maana yake awe good supply kama Dawasco ambavyo asambaza maji. Unaona vizuri? Yaani maana yake apige mpira kushoto kwa Mutale au kulia ambako alikuwa anacheza Jean Charles Ahoua au aingize mbele ambako alikuwa anacheza Steven Desse Mukwala. Ndio maana kuna timu kama alikuwa imejifunga. Tunapossess vizuri, build up phase vizuri, tuna possess mpira vizuri, tunamiliki mpira, lakini tukifika kwenye eneo la mwisho la finishing Hatufanye good feeling kwa sababu hiyo, na mwalimu alivyowaingiza mtu kama Debora Fernandez Mavambo ambaye kimsingi ndani yake utamwona Luka Modric, utamwona Sergio Busquets, utamwona Xavi Hernandez humo ndani, lakini utamwona Gerard Steven Gerrard mwaka hiyo, lakini pia utamwona Mesut Ozil miaka hiyo utamwona ndani yake, lakini Cesc Fabregas unamwona ndani ya Debora Fernandes Mavambo. Manake ni four compact ambazo anazo, yani four parameters. Ana ni good passer, ball brain, ball technical, ball control, ni bonge moja mchezaji.
Sasa na
Na kitaalamu tunasema ni tempo control. Nini maana tempo control? Ukiangalia ambavyo walikuwa wanacheza Barcelona zamani, Barcelona ya Messi na Xavi, walikuwa wakipata mpira wanampelekea Xavi Hernandez, yeye ndo anaamua timu icheze namna gani, kureshape the team, unaelewa? Wakipata mpira wanampelekea Debora Fernandes Mavambo, yeye ndo anajua pasi iende wapi, kwa sababu kwanza ana faida mbili, ni mpigaji pasi mzuri, good passer; pili ni mpiga chenga mzuri, ukienda vibaya unachezea; tatu ni mshambuliaji mzuri, kimswitch kuna eneo la juu anakupa kwa keti nzuri ambayo ni kiungo mshambuliaji, kimswitch kuna eneo la chini anakuwa anabadilika kama kambare, kama nyoka, kama anabadilika kama chura, kama nani, kama kinyonga.
Kinyonga.
Yes, yani Dibla ukimtumia kama kiungo mshambuliaji anakuwa anakofa, ukimtumia kama kiungo mkabaji anakofa. Kwa sio namba 8, sio namba 6, sio namba 10. Compactness ya hali ya juu sana kuna eneo katikati, na umeona akishika mpira huku juu jukwaa ilikuwa inaitika, umeona? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tumempata na huyu ndio MVP anayekuja.
Dokta, baada ya kusema hivyo, hii inatoa taswira kwamba double pivot ya klabu ya Simba kuelekea michezo ijayo, maana kuingia kwa Debora Fernandes Mavambo pamoja na Augustine Okejepha, dimba linaonekana kutulia.
Okay.
Hii inatoa taswira kwamba hii ndio inakuwa double pivot ambayo itakuwa starting 11 ya klabu ya Simba.
Ni double pivot bora sana, na umeona ilivyoingia pale katikati, mpira ulitulia. Mtu kama Augustine Okejepha, wow, kimwangalia sikumbuki mara mwisho kapoteza pasi saa ngapi. Ni mchezaji ambaye ana kila kitu, skills ya hali ya juu sana, weledi wa mpira, hana pressure, anajiamini, confidence. Unajua wakati mwingine mchezaji kudeliver uwanjani ni confidence ambayo tutakuwa nao. Ukiona mpira utoe wapi, utoe wapi au ufungue kwa nani. Kwa hiyo wachezaji wetu tuna kikosi bora cha kujivunia. Hichi kikosi ndio tulikuwa tukipigia kelele, leo kimekuwa, na tunashukuru Mungu, viongozi wetu wamesajili wachezaji wazuri wenye umri mdogo, wanakimbia muda wote. Timu ikipoteza mpira wanakaba wote, timu ikishambulia wanashambulia wote. Safi sana, nimefurahi leo. Leo hadi Shomari Kapombe amecheza namba 7, Mohamed Hussein acheza namba 11. Umeona wapi hiyo? Lakini umeona Joshua Mutale anabadilika kutoka kwa left wing anakuwa kiungo katikati, anakuwa kiungo mshambuliaji, anakuwa ni playmaker. Lakini ukiangalia Jean Charles au ambao amecheza kwenye pesa kushoto, kutoka kwenye pesa kushoto ya kulia anakuwa kiungo katikati. Lakini unamwona Shomari Kapombe anapo overlap kwenye pesa ya kulia, anapanda dribbling rate yake, namna ambavyo anakimbia, running with the ball, unaona anabadilika kutoka kwa namba 2 kuwa namba 6, namba 6 kuwa namba 11, 11 kuwa kiungo. Sio unaelewa vizuri?
Okay.
Maana yake ni tactics, ni mpira. Hii ni football science ya hali ya juu sana. Huyu Davis Fadu atawaumiza wengi sana ligi kuu. Tumuombe dua aishi miaka mingi.
Nataka nizungumze hili mitandaoni kulikuwa na maneno kwamba watu wanazungumza kwamba Kibu ni mkubwa kuliko timu na leo tumemwona amecheza pia. Unaizungumzaje?
Kibu Dennis sio mkubwa kuliko timu, na ndio maana yeye wakati viongozi wako pale Misri alipiga simu, mimi mzee za Cuba nakupa sana.
Naam.